Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, habari za asubuhi. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyokumbuka kwamba kwa ndugu zetu wa Kiislamu huu ni mwezi wao wa ibada. Kwa niaba ya chama niwatakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wanahabari na wananchi kwa ujumla, kama mnavyokumbuka, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka 2025 ambao ni mwaka wa kupata viongozi wa kuongoza taifa letu katika muhula wa miaka 5 mingine, na sisi NLD hatuko nyuma katika maandalizi ya harakati hizo za uchaguzi. Tarehe 23 mwezi wa pili tulifanya kikao cha kamati kuu ambacho kimeongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, ndugu Mfaume Hamisi Hassani katika ukumbi wa Popex Hotel. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyazungumza katika kikao hicho ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika muktadha huo tumekubaliana yafuatayo. Cha kwanza tu, kamati kuu imeagiza kwamba sekretarieti itoe taarifa rasmi ya mchakato huo kuanza. Kwa hiyo ifuatayo hapa ni taarifa rasmi ya mchakato. Kwa chama chetu ratiba tumeitoa tarehe 26 mwezi wa pili 2025 hadi tarehe 10 mwezi wa 4 2025 kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, ubunge, uwakilishi pamoja na udiwani. Kwa hiyo nafasi hapa ambazo zinatakiwa zichangamkiwe kwa haraka kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla ni nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Baraza la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu tutafanya mkutano mkuu mwezi wa 4 utakao pitisha wagombea, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya msajili wa vyama vya siasa ni kwamba mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa nafasi ya urais wa Baraza la Rais wa Zanzibar wanateuliwa na mkutano mkuu wa chama cha siasa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hiyo, chama chetu kimejipanga kufanya mkutano mkuu mwezi wa 4, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 4, kuhakikisha kwamba tunafanya hilo zoezi la kupata wagombea wa nafasi hizo mbili za juu kabisa katika taifa letu. Lakini nafasi nyingine ni za kuchukua na kurudisha fomu za ugombea ubunge, uwakilishi na udiwani. Fomu hizi zitaanza kutoka tarehe 1 mwezi wa 3 ambao ni leo hadi tarehe 31 mwezi wa 7, kwa sababu hili zoezi la uchaguzi wa madiwani wenyewe unapitishwa na viongozi wa wilaya ama majimbo katika maeneo yao. Kwa hiyo mchakato wa nafasi za ubunge ni tarehe 1 Machi hadi tarehe 31 mwezi wa 7 2015, 2025 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanapata muda mzuri wa kujiandaa na wanachama wanapata muda mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo napenda kutangaza rasmi kwamba chama cha National League for Democracy kimefungua pazia la kuwania nafasi mbalimbali ndani ya chama kwa ajili ya kupata wawakilishi watakao shindana na vyama vingine katika uchaguzi ujao mwaka 2025. Nafasi za urais fomu zimeanza kutoka tarehe 26 mwezi wa pili hadi tarehe 10 mwezi wa 4 itakuwa mwisho wa kuchukua na kurejesha. Na kwa fomu ya mgombea urais wa Zanzibar ni shilingi 200,000 na kwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano ni shilingi 200,000. Lakini chama chetu kimetoa upendeleo kwa akina mama kwamba wakina mama watachukua fomu hizo bila malipo kwa ajili ya kuongeza motisha wa akina mama kushiriki nafasi za kiuongozi na kuongeza uwakilishi katika chama chetu cha NLD na waweze kuwa viongozi kupitia chama chetu. Kwa hiyo wakina mama wamepewa fursa hiyo ya upendeleo katika chama chetu Na tumeliamua hilo katika kikao kwamba wakina mama wasishikwe fedha katika kuchukua zile fomu za kugombea nafasi mbalimbali, aidha kwenye ubunge, udiwani, uwakilishi, hata nafasi hizi za juu kabisa za urais. Wao tumetengeneza kanuni ya kuwasamehe wasiweze kulipa chochote ili waweze kupata fursa hiyo ya kugombea nafasi hizo za urais. Kwa hiyo shime wakina mama tunawahitaji katika chama, tunahakikisha kwamba mnapata feva zote ambazo zinastahili ili muweze kuwa wagombea na kuondoa manunguniko kwamba vyama vya siasa vinabana wakina mama. Chama chetu cha NLD kimeondoa ada ya kuchukua fomu ya mgombea.